A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala al-Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu wasikilizaji wa channel hii ya Turiyu TV, walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo, hebu twende tukajifunze sura miongoni mwa sura ambazo zenye kuondoa kila kitu kilichokuwa kizito na kuleta uwepesi katika maisha. Kama maisha yako yamekuwa magumu, kama maisha yako yamekuwa na shida, basi tumia sura hii, itakwenda kukufanyia uwepesi katika maisha yako. Nayo sio nyingine bali ni Alam Nashrah. Ni sura fupi, wengi waliomaliza juzu amma wanaijua kwa kiwango kikubwa sana. Lakini sura hii ndiyo sura ambayo ni nzuri sana kwenda kuwepesisha mambo na kuyafanya mambo yawe mepesi. Utaanza baada ya kuchukua udhu, utaswali rakaa mbili, kisha ukishamaliza kuswali rakaa mbili, basi utaanza kuisoma Alam Nashrah. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Ukifika hapa fa inna ma'al usri yusra, hapa utarudia mara 21. Utasema hivi: fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Hivyo hivyo mpaka kutimiza mara 21. Baada ya hapo utakuwa unakwenda kumalizia sasa, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika far'ab. Hapo unakuwa umemaliza, unasoma ya kwanza hiyo. Ya pili tena unasoma mpaka ukifika fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, utapiga tena 21, kisha unamalizia fa idha faraghta fansab wa ila rabbika fansab. Hapo utaisoma mara 7 kwa kupiga ile fa inna ma'al usri yusra mara 21 21. Baada ya kuyafanya yote haya, basi utakuwa umemaliza mara 7, na hapo kwa uwezo wake Allah, kesho yake tena utafanya hivyo na kesho kutwa yake mpaka utimize siku 7, na kuisoma sura ni mara 7. Walillahi alhamdu. Baada ya kuyafanya hayo, utastaajabu na kushangaa mambo yako yatakavyokuwa yanakunjuka, yatakavyokuwa yanafunguka, yatakavyokuwa mepesi, yatakavyokuwa mazuri biidhnillahi alkarim. Inshallah, nafikiri kwa taarifa hiyo na ilmu hiyo, naomba tuibebe na tukaifanyie kazi. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu almaarufu Uncle K. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.